Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewashutumu baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wanaopinga serikali ya mapana, akiwataka viongozi hao kuunga mkono azma ya Rais William Ruto ya kuchaguliwa tena mwaka 2027. Akizungumza kwenye kaunti ya Busia mapema leo, Wetangula amesema kuwa kinara wa ODM Raila Odinga ameweka wazi azma ama dhamira yake ya kumuunga Ruto, akiwataka viongozi wa chama hicho kufuata mkondo huo.
Huku ndio huyo Wanjala nimekuwa nasukuma yeye sana. Wewe hujui ile tumesukuma hapo chini mpaka sasa, we are well aligned. Mzee Raila, Rais Ruto na sisi zote, we have said this country is bigger than any one of us. Na nyinyi wanasiasa chipukizi, kama Rais Ruto na Raila tunaweza kukaa tukule kwa meza moja, kwa nini nyinyi mpigane? Kwa sababu Mzee Raila anaelewa.
Wetangula aliweza pia kupongeza Odinga kwa kukubali wito wa kujiunga na serikali kwa manufaa ya amani nchini, akisema kuwa Odinga ni kiongozi anayejitolea na hatua yake ni ya kuigwa.
Sisi katika nchi yetu, unajua wengine wetu, Wanjala amechaguliwa sasa mara nne, mimi nimekuwa bunge tangu 1992, na hii gurudumu ya siasa tumeisukuma na tunaielewa. Vile nyinyi mko kwa mpaka hapa, ndio sisi huko juu tuko kwa mpaka na Uganda. Nikitoka kwangu kuingia Malaba au Lwakhakha 15 minutes. Na ile shida ile tulikuwa nayo wakati wa ukosefu wa serikali hapo ng'ambo, wakati ule askari alikuwa rais wa Uganda, watu walikuwa wanakuja wanachukua mali yako na kupiga risasi wanaondoka. Kwa hivyo hao watu wanacheza na amani yetu na umoja wetu. Hao ndio maadui wa nchi yetu, kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hao wanaume wanaweza kukimbia waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema na huyu mtoto nawachia nani? Atakaa hapo aumie na mtoto. We should never take our peace and security and stability for granted. Kwa sababu bila amani, angalia nchi zetu jirani, Somalia, Sudani ndio hiyo inaenda, South Sudan tangu ipate uhuru hawajui amani ni nini. Ona vile inafanyika huko Middle East, Congo, nchi tajiri ajabu, lakini amani hakuna, kila mtu ana majeshi yake. Na nchi haiwezi kuwa hivyo. Wanjala ana jeshi, Pepela ana jeshi, Apewa ana jeshi, nchi itakuwa namna gani?
Aidha, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela amewataka viongozi wa Magharibi kujiunga pamoja, akisema kuwa eneo hilo lina uwezo wa kumsimamisha mwaniaji wa urais baada ya Rais William Ruto kumaliza hatima yake.
Pia sisi siku moja tukae penye William Ruto hako, lazima tutembee pamoja. And so tutembee pamoja wakati wa kazi kama hii, pia wakati wa kura tufanye nini? Tutembee pamoja. Ama si Wetangula amekuja hapo? Ama kuna mwingine amekuja? Na Weta akikuja, rais pia amefanya nini? Amekuja. Sasa tusukume rais amalize yake 10 2032, tusukume Weta pia afanye nini? Akue hapa. Ama sasa saa hii pia tuko na nafasi ingine pia sisi kuonyesha kwamba for the first time or for the second time Mluhya anaweza tembea pamoja. Tutembee pamoja, tumsaidie 2027, 2032, pia sisi warudishe mkono. Hata maji huwa haipandi mlima. Maji inaendanga wapi? Chini. Si urais Kusugui itapanda tena kweli? Eh? Itafanya nini? Itateremuka. Nikiteremuka inaenda wapi? Kwa Papa Rome.